Hey, mambo vipi? Naitwa Mr. Akilikubwa na karibu tena katika makosa 100 ambayo wafanyabiashara huwa wanayafanya mitandaoni. Hii ni series ambayo nitakuwa nakwambia makosa kuanzia la kwanza mpaka la 100. Nimefanikiwa kukusanya makosa 100 ambayo wafanyabiashara wengi huwa wanayafanya mitandaoni, na leo nakwambia kosa la kwanza. Kosa la kwanza ni nini? Kosa la kwanza ambalo ni kosa kubwa kabisa ambalo wafanyabiashara huwa wanalifanya mitandaoni ni kushindwa kutofautisha, yani kuchanganya kati ya online business na online presence. Kiingereza sasa hapo najua nimekuchanganya, alafu nakwambia Kiingereza utadhani nilikupeleka shuleni. Okay, nikitaka kutafsiri haya maneno, online business ni nadhani ili mnalielewa, haina haja sana ya kuumiza kichwa kuongelea online business, lakini kwa urahisi na kwa tafsiri sio sahihi ni biashara ya mitandaoni. Lakini online presence yani ni ule uwepo wa biashara fulani kwenye mitandao. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi wanachanganya, wengi hawafanyi online business, lakini wengi wanafanya online presence, yani wapo tu mitandaoni. Nitakwambia kitu kimoja na kitu kimoja cha msingi sana ambacho wafanyabiashara wanashindwa kutofautisha maneno ni kutokuelewa misingi na kanuni ya mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wengi biashara zao zipo mitandaoni, yani ni online presence, lakini wengi hawafanyi online business. Kigezo kikubwa ambacho kitakufanya uweze kufahamu kwamba unafanya online business au unafanya online presence ni kuweza kuwa na uhakika wa kumfikia mtu yeyote. Unapofanya online business unakuwa na uhakika wa kumfikia mtu yeyote ambaye yupo mitandaoni muda wowote utakapotaka wewe. Lakini huyu anayefanya online presence, maana yake anaweka biashara yake katika kikundi fulani cha watu, tunawaita followers, si ndio? Au kule kwenye Facebook tunawaita friends pia. Sawa. Kwa hiyo huyu mtu ambaye anafanya biashara yake inaonekana kwa watu ambao wamemfollow pekee, huyu anafanya online presence, yani anaonyesha biashara yake kwenye mitandao ya kijamii. Lakini anayefanya online business, huyu ana uhakika, ana uwezo wa kumfikisha biashara yake kwa mtu yeyote ambaye yupo mitandaoni. Kwa hiyo kama wewe hauna uwezo wa kufikisha biashara yako kwa mtu yeyote ambaye yupo mitandaoni, maana yake unafanya online presence, yani biashara yako unaionyesha tu kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama una uhakika na una uwezo wa kufikisha biashara yako nje ya wale followers wako, yani kwa mtu yeyote ambaye yuko Facebook, mtu yeyote ambaye yuko Instagram, anaweza akaona biashara yako, unaweza ukafanya biashara yako imfikie au taarifa kuhusu biashara yako imfikie, basi unafanya online business. Kwa hiyo hilo ni kosa moja kubwa ambalo watu wanafanya, na hilo ndio ambalo linatufungulia makosa mengine 99 yatakayofuata. Sasa mtu wangu, usiendelee kuchanganya kati ya online business na online presence. Hiyo ni kosa kubwa, ukiendelea kufanya hivyo na utashindwa kufanya biashara ya mitandaoni. Wasiliana na sisi leo kama hauwezi kabisa, unashindwa kufanya online business, kwa sababu njia pekee ya kufanya online business ni kutumia matangazo ya kusponsor, kama unatumia mtandao wa Facebook na Instagram. Kwa hiyo kama hujaanza kutumia matangazo ya kusponsor, wasiliana na sisi leo kwenye namba ambayo iko hapa chini kwenye video, ili tuweze kukufanikishia au tuweze kukusababishia wewe uanze kufanya online business. Kwa hiyo endelea kukaa na mimi. Facebook unatumia Mr. Akilikubwa, Instagram Mr. Akilikubwa, YouTube nenda ka subscribe sasa hivi, vitu vingi vinaanza kupanda kwenye channel yetu ya YouTube, natumia Mr. Akilikubwa pia, lakini Telegram channel pia Mr. Akilikubwa. Kwa hiyo subscribe YouTube, subscribe kwenye Telegram. Usiende popote, kaa hapa hapa,